Viongozi katika kaunti ya Nyeri wamemsifia Rais mstaafu hayati Mwai Kibaki kwa kuchangia pakubwa ustawi wa uchumi pamoja na kudumishwa kwa amani na uthabiti humu nchini. Wakizungumza kwenye kikao maalum cha bunge la kaunti ya Nyeri, viongozi hao walitoa wito kwa viongozi wa kisiasa humu nchini kumwiga Kibaki aliyeweka mbele maslahi ya Wakenya.
Katika bunge la kaunti ya Nyeri, wakilishi wodi waliandaa kikao maalum kumuomboleza hayati Mwai Kibaki aliyekuwa mzaliwa wa kaunti hiyo. Gavana Mutahi Kahiga kwenye hotuba kwa kaunti hiyo alimtaja hayati kuwa shujaa aliyechangia pakubwa ustawi wa kiuchumi wa taifa hili uliokuwa umezorota.
Today, we have built a new highway everywhere, and it is only because Kibaki made us believe we could do that.
Wabunge hao walimiminia sifa hayati Kibaki wakisema atakumbukwa daima.
Nyeri has indeed lost a highly revered son. Kenya has lost a great statesman, a bold and compassionate leader who will be remembered for his passion to transform the country, having anchored his vision on economic growth, transparency, and accountability.
His passion to transform the country that so enhanced service delivery across all sectors, hence leaving a legacy of development.
20 years from the time he became president, our country is moving or is competing even with the most developed countries.
Viongozi hao walitoa wito kwa viongozi wa kisiasa nchini kuiga mfano wa Kibaki ambaye alizingatia maslahi ya taifa hili.
He also had a disdain for long motorcades because we had come out of a period where whenever the president went somewhere, the whole government would go with him. So there'll be, but when President Kibaki assumed office, he was quite unhappy. Why does everybody need to tufuatane? Si mtu ako na kazi yake, kila mtu afanye.
Kibaki gave us back our life. He gave us hope. And he gave us the ability to start believing in ourselves because we had lost it. For those who don't know, the previous years, you couldn't talk without looking behind your back.
I went with a very nice proposal on what I thought he needed to help me do in Ndaragwa. And he told me kwamba sasa wewe unafikiri unaweza saidia watu na hiyo pesa yako ya mfuko? Hiyo mambo yote leta kwa serikali. I had invited him for Harambee. Hiyo mambo yote leta kwa serikali. Serikali ndio iko na pesa ya kusaidia watu.
He operated and created self-independence and self-reliance as much as he could. And it is powerful to listen to an institution that could be described as if it was his child in how he guided it to ensure that when it ran, it could actually run by itself.
Serikali ya kaunti ya Nyeri imependekeza hospitali ya Naro Moru Level 4 kuitwa hospitali ya Mwai Kibaki Level 4. John Jacob Kuria, Darubini.